Na mambo vipi leo, siku nyingine tena niwazidi kuwaombea ndugu zangu, mzidi kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Kwa wale ambao hawaja subscribe niwaombe tu subscribe, na kwa wale ambao washa subscribe niwaambie tu shukrani sana kwa kuzidi kuwa na mimi toka day one. Sasa hivi tunakaribia subscribers kama 300. Umeona hicho kitu ni kikubwa sana kwangu, so shukrani sana ndugu zangu kwa yote ambaye asha subscribe. So video ya leo nataka kuwaonyesha ni kuhusiana kuhusu, kuna video nilipost hapo kwamba nikaongea kwamba ndugu yangu kanunua gari, ile gari nyeupe hivi nafikiri niliposti hapo. So leo sasa ndo tumekuja hapa kuchukua ile gari ile. Unajua siku ile niliposti, lakini siku hiyo hatukufanikiwa kuchukua ile gari. So leo ndo tupo hapa sasa, hapa tumekuja kuchukua ile gari ile, umeona. So labda kuna watu walikuwa wanasema kwamba mbona mwana alikuwa anatudanganya tu kwamba gari amenunua, lakini gari hawajanunua. Lakini hamna, siku ile unajua Marekani kuna mambo mengi, kupata gari sio kirahisi au kununua gari sio kirahisi, unatakiwa na document zote uwe unazo, au sio? So leo tumekuja tumejiandaa vizuri, leo gari tunaenda nayo, na tukifika nyumbani kule nitarekodi gari muone gari yenyewe kabisa. So tena mambo yawe mengi niseme, afu nisikose kufanyaje kuwaonyesha gari, au sio? So subiri kwanza niwaonyeshe ndugu yangu sehemu alipo. Bado tuna wamesema kwamba huwezi ukachukua gari, huwezi ukatoa, yani gari huwezi ukaenda nayo kabla hujawa na bima. Bima inaitwa insurance, umeona? So ndo tupo hapo kwanza, bado tunalipia insurance ya gari yenyewe tunailipia, alafu tuondoke. Ndio kitu kinachobaki hapa, tunalipia tu insurance alafu twende na gari, au sio? So endelea kuwa na mimi na usisahau kufanyeje, usisahau kusubscribe kwenye YouTube yangu na kulike na kucomment. So subiri nionyeshe mdogo wangu sehemu alipo. Na hiyo unajua hapa ni kampuni kubwa hii, lakini ndio kama hivyo. Ndio huyo hapo unaona bado anaongea na watu wa bima, lakini akimaliza hapo nitafanyaje? Akimaliza tunaenda kule, tunaenda nyumbani, au sio? So huyo hapo ndo mtu ambaye anayemhudumia, bado anaongea na mtu wa bima. Akimaliza tunaenda na gari. So endelea kuwa na mimi. Ndo kama hivyo. So hii hapa ndo ile gari ambayo nilizungumzia kuhusu ile picha, ile video ambayo niliposti, video yangu ya kwanza mimi kuposti kuhusu magari, nilizungumzia kwamba tumenunua gari, umeona. Alafu nikasema kwamba nitaposti video ili niwaonyeshe gari kama kweli gari tumenunua au vipi. Maana siku ile nilisema kwamba tumenunua gari afu sikuposti, nikakaa tu kimya tu. Umeona, labda kuna watu wanaweza kasema huyu jamaa katuchukulia poa au vipi, mbona ana mambo ya uchoko nini na nini, anadanganya watu, amedanganya watu kwamba gari wamenunua, kumbe gari hawajanunua. Hamna, siku hiyo tu nilikuwa sijakuwa tayari kurekodi video, nilikuwa nipo busy na kazi na nipo busy na shule. So leo hii video ya leo sio kwamba eti na show off wala nini. Kama wewe ndo mara kwanza kutazama hii video, ni kuombe tu nenda kwenye video zangu hapo, tazame video zangu ambazo nimeposti kuhusu magari, utaelewa kitu gani ninachomaanisha, au sio? So hii hapa ni gari nzuri, ni gari kama mnavyoona, so lazima niongee jina kama mnavyoona hapo mbele hapo. So lazima niongee jina, lakini ndo gari yenyewe hapo, au sio bana? Na kama napakumbuka hapo, hapa ndo mtaani kwetu hapo. Hizo hapo ni uchafu, nakuja kuchukua uchafu leo, ndio maana tumetoa nje ili waje kuchukua uchafu, au sio bana? So ndo kama hivi wanangu. Hapa ndo gari yenyewe, ni gari nzuri kabisa, ni gari nzuri. Na hii hapa ndo zile garage ambayo nilikuwa nawaambia kwamba hizi garage gari tatu zinaingia hapo, gari tatu hapo. Ukipanga gari vizuri, gari tatu zinaenea vizuri. So kama wewe bado hujasubscribe, ni kuombe tu endelea kusubscribe kwenye YouTube yangu, turn on notification ili uwe wa kwanza kutazama video zangu nikiposti video, au sio bana? So ndo gari yenyewe, gari za kisasa sana, gari kila kijana anatamani sana kununua gari kama hii. So anahitajika tu kama wewe kijana mwenzangu, pambana mwanangu, au sio bana? Pambana, usije ikawa Ndo umeeneza miaka 30, afu ndo sasa uanze kuomba msaada kwa watoto wako. Umeona bana, so pambana, kila kitu kinawezekana katika maisha ndugu zangu. So ndo gari kama hii hapa. So mimi tu nizidi tu kuambia ndugu zangu subscribe, sina mengi ya kuongea. Nafikiri gari yenyewe mshaiona hapo, gari yenyewe mshaiona. Na kama wewe bado hauja subscribe, nikuombe tu subscribe ili wa kwanza kufanyeje kuona video zangu nikiposti video. Basi pamoja sana wanangu, au sio?